Sawa, tuko kwenye duru la michezo na tunaelekea kwenye derby.
Yes. Ndio.
Kariakoo derby ya ambayo itafanyika kesho.
Ndio.
Ni sawa. Na kabla hatujaingia huko ndani, ili nimekuwa nikiendelea kulifuatilia siku baada ya siku kujua tumefikia hatima ipi, na wewe bahati nzuri ni mfuatiliaji sana hivi vitu.
Ndio, ndio.
Mhm.
Logo ile mimi bado naumiza kichwa, tunavaa tuvai, yani
Ile logo mpaka sasa hivi hatujapata mustakabali wake inakuwaje?
Wakina nani? Mwananchi?
Ah, no, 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 no.
Simba logo ya GSM
Anamaanisha Simba ile Simba na Yanga GSM.
baada ya ile barua Barbara kuiandika kuandikia TFF
Technically kuna vitu vingi sana. Kuna maeneo tofauti tofauti ambayo unaweza ukaona Simba hawakawa wako kwenye right position, kwa maana ya kwamba TFF wameingia mkataba na wa miaka 2 na kampuni, yes, ya GSM, na mkataba huo ni kwa udhamini wa ligi kama mdhamini mwenza, na mdhamini mkuu wa ligi ni NBC, na matakwa ya NBC anakaa kwenye bega moja, kwa maana ya kwamba anakaa kwenye bega la hapa,
na GSM. Ndio. Okay.
Mhm.
sawa, ndio main support wa ligi, lakini clubs kama clubs zote zikiwa na wadhamini wao wanaweza wakaenda kuweka hata kwenye jezi nzima, ili mradi tu usiwe na mdhamini ambaye ni opponent au mshindani wa yule mdhamini mkuu wa ligi, kwa maana benki nyingine, right?
Okay.
Yes. Kwa hiyo kwa scenario hiyo unaweza ukawa na mdhamini wako, mfano Simba na Yanga wana mdhamini mkuu hapa SportPesa, lakini Simba sio wana Mo Protector iko nyuma hapa, naona wana nyingine nyingine sio nini, vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini pia wakati huo huo Simba wana udhamini wa Emirate Aluminium ambao wameweka hapa, okay.
Ndio.
Namungo wana udhamini wa TTCL ambao wameweka hapa, huku kuna TTCL, huku kuna mdhamini NBC.
Mhm.
Obvious kwa GSM atakuwa hana right position yeye ya kwenda kukaa hapa, okay.
Okay.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, Simba anamdhamini Vunja Bei ambaye anamsaidia au ana jukumu la kutengeneza jezi and equipment zote za club, kwa maana kofia, scarf, shoes, bags and etc.
Yes.
Okay?
Mhm.
Huyo Vunja Bei
Vunja bei.
Vunja bei
mkataba wake na Simba, Simba hataki kuwa na kampuni ambayo inashindana na Vunja Bei.
na Vunja bei.
Okay.
Mm.
Yanga kwa maana GSM ni kampuni ambayo inatengeneza jezi, si unaelewa?
Ndio.
Mm.
Inatengeneza jezi, lakini Simba na main core kampuni yake yeye ambayo kutengeneza jezi imeweka bilioni 2 kwa 2 years deal. Ni kitu ambacho inakuwa ni conflict of interest.
Yes.
Either GSM wajitoe, either Simba ashindwe kudhamini GSM. Hiyo nyingine. Factor ya tatu, kuna GSM ndo kampuni au ndo wadhamini ambao wanaoperate shughuli kubwa za Yanga, kwa maana ya kwamba wako clubs, shughuli za Yanga zinafanyika pale Salamanda na vitu vingi sana, yani wao wanaendesha vitu vingi sana vya Yanga, si usajili, si kempu na vitu, si yani mishahara baadhi ya wachezaji na vitu vingi sana GSM wanaendesha, au sio?
Ndio.
Mkurugenzi wa GSM ambaye alienda kusaini ule mkataba pia ni kiongozi wa Yanga, si unanielewa?
Ndio.
Mkurugenzi wa GSM ni pia ni kiongozi wa Yanga, umeelewa?
Kiongozi wa Yanga.
Alafu huyu huyu hii kampuni ambayo ina operate shughuli za Yanga inaenda kudhamini ligi, inataka itangazwe na Simba. Simba ambao ni opponent against
Ndio.
Yanga.
Yanga.
Mhm.
Umeona kuna conflict of interest tena nyingine hapo.
Conflict of interest ya.
Umeona? Factor nyingine ya tano, Yanga hawajachukua, hawajafanikiwa tuseme hawajachukua ubingwa kwa misimu minne.
Ndio.
Kwenye hiyo misimu minne sasa hivi ndo wana hustle kutengeneza timu, na sasa hivi season hii timu yao nzuri, na huenda tukaenda tukashuhudia labda wakafanikiwa kuchukua ubingwa. Mmoja wa kiongozi wa huko GSM ambaye pia ni kiongozi wa Yanga yuko front na amezungumza kwamba this season au malengo yao makubwa ni kuweza kuchukua ubingwa wa ligi ambao wamekosa kwa season 4.
Ndio.
Hao hao ambao wana initiative au kuonesha nguvu ya kutaka kwenda kuchukua ubingwa wa ligi wameenda kudhamini ligi. Hao hao ambao wanataka ubingwa wa ligi kwa misimu minne wanataka watangazwe na timu ambayo imechukua ligi kwa misimu minne, wapinzani wao wakubwa.
Wapinzani wao wakubwa.
Mhm.
Unaona ni kitu kingine pia hapo. Lakini kwa hali ya kawaida Simba kutangazwa na Yanga ni ngumu, Yanga kuitangaza Simba ni ngumu.
Kutangaza na Simba.
Mfano labda kwa scenario labda wasielewa, labda tuchukulie kampuni fulani inayotengeneza maandazi ikatangazwe na kampuni fulani ambayo inatengeneza maandazi. Ni ngumu sana.
Yeah, itakuwa changamoto hapo.
Umeelewa eh? Lazima kila mmoja atajitetea kwa upande wake.
Kabisa.
Kwa hiyo miongoni mwa factor hizo tano ambazo nimezitaja, unaweza ukawaweka Simba kwenye right position kwamba wanachokisema kwamba hatuvai kwa sababu ya factor zetu hizi, huenda wakawa katika position sahihi.
Wako sahihi.
Lakini pia baadaye kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuwa favorite kwa Yanga. Yanga wamedhamini si ligi tu, wamedhamini Coast, wamedhamini pia Namungo na wenyewe Yanga. Yanga msimu uliopita mechi yake ya kwanza kufungwa amefungwa na Coast Tanga ambao wamewadhamini.
Mdhamini mwenza.
Umeona? Kwa unaweza kusema labda huyu alimdhamini, pengine Yanga angeshinda tu. Imekuwa tofauti.
Yes.
Amefungwa Yanga. Katika season 2 mpaka 3 au season hii, miongoni mwa timu ambao Yanga umepata nayo shida kuifunga ni Namungo, ambao pia wameidhamini.
Ndio. Wamedhaminiwa na
Jambo ambalo lingekupa urahisi kwamba kwa kuwa Yanga imedhamini Namungo yangetembea, lakini imekuwa tofauti.
Yanga itembee tu.
Mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza, Yanga na Namungo season hii imeisha kwa bao 1-1. Hiyo pia unaweza kuweka pia katika right position, licha ya Yanga kudhamini
Bado kuna haki zinatendeka.
kuna haki zinatendeka kwenye position hiyo pia unaweza ukazungumza.
Yeah.
Lakini pia kitu ambacho nakiona kikubwa kikubwa kabisa, nadhani hawa wadhamini wa ligi kwa maana GSM, TFF na Simba, wakati hii contract inafanyika, tuseme na Simba na clubs nyingine, kwa sababu nimetoka kuitaja kama Namungo ambayo huku na kitu na huku na kitu heo, wangekaa na hizi clubs nyingine wangezungumza,
Coastal.
Yeah, ndio hicho kitu ambacho nimekiona jana ni kuna problem.
umeelewa, kwamba tunaingia mkataba uko hivi na hivi na hivi. Wao wange arise hoja zao kabla ya kutoka nje, kwamba sisi tunataka tuweke kushoto, sisi kushoto tuna mashauri, tunataka tuweke kulia, kulia tunaana kwa hatuwezi, au sisi tunanufaika vipi na hii contract na vitu vya namna hiyo.
Yes.
Mimi nadhani wangepata solution nzuri, yasingetoka huku nje.
Wangepata solution nzuri.
Kwa hayo yote ambayo nimeyataja, kuna vitu ambavyo Yanga wako kwenye position sahihi, kuna vitu ambavyo Simba wako katika position sahihi.
Na Simba
Lakini tukumbuke pia sheria inasema kama Simba wasipovaa hiyo logo watatozwa faini shilingi milioni 3.
milioni 3.
Milioni 3.
Na mbele huko kuna sheria zingine mpaka kushushwa daraja.
Oh.
Alright.
Mimi pointi ambayo nimeichukua hapo, na hata jana nasikia kitu tulivyozungumza na yule alikuja kuzungumza kuhusiana na michezo, tuliongelea hili swali. Naona mistake ilitokea kuanzia mwanzo kama ulivyosema, wakati wa kusaini huu mkataba. Kwa sababu yani naona kama ilistahili hizi timu zote mbili zishirikishwe kwanza kabla ya kunini, kwa sababu wao ndo wanajua ehe,
Zote za ligi. Timu zote 16.
Zote za ligi.
zishirikishwe kwa sababu hizi haya makubaliano yanawahusisha wao, na uangalie kwa upande wao pia hii itakuwa sahihi ama si sahihi, wapate maoni yao kabla ya kutoa kwenye jamii kwamba inatakiwa hivi, wakati upande mwingine kuja kuleta changamoto.
Malalamiko makubwa ambayo Babra kiongozi alikuwa analalamika zaidi hasa ni kuona pia baadhi ya viongozi, mfano engineer anatumika vizuri sana kwenye kampuni, anaiwakilisha kampuni vizuri sana maeneo mbalimbali, lakini huyo huyo pia anaiwakilisha vizuri sana klabu, timu I mean.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanaangalia sasa huyu anaweza akasimama kwenye position yake vizuri upande huu na huku bila kuleta mwingiliano, huenda labda wangegawana majukumu isingeleta shida hii.
Na huku
Hiyo ndio hicho nilichokuwa nazungumza. Yaani operation kwa kiasi kikubwa za Yanga zinafanywa na GSM. Mkurugenzi wa GSM pia ni kiongozi wa Yanga.
Wa Yanga.
Si unaelewa? Mkurugenzi wa GSM pia ni kiongozi wa Yanga. Shughuli nyingi za Yanga, operation nyingi za Yanga zinafanyika na GSM. GSM wao wao wameenda kuendorse kwenye ligi ambayo wanataka watangazwe na Simba.
Simba kwenye ligi, yes,
Simba ambaye opponent wake wa kwanza ni Yanga.
ni Yanga, yeah,
Right? Kwa unaona hapo mazingira hayako sahihi. Either solution ya kwanza ilikuwa hiyo, kukaa pamoja kabla ya kutoka nje huku.
Kuzungumza
Yes. Kuna solution nyingine labda kitu ambacho sikioni kikafanyika. Labda Yanga, yani GSM wangekaa kando ya labda ya Namungo, Coast pamoja na Yanga kwenye kuendorse, ili waendorse kwenye ligi, au watoke kwenye ligi waendelee kuendorse hizi sehemu ambazo nimetoka kuzitaja, Yanga, Namungo pamoja na Coast.
na Coastal.
Au mkurugenzi wa GSM asiwe tena kiongozi wa Yanga, awe kiongozi wa kampuni.
Wa kampuni.
kampuni tu.
Alright?
Yes.
Hiyo ni solution nyingine ambayo mbele huko unaweza ukaitaja kama kwenye factor zako za solution. Lakini haya yote Solution ya kwanza ilikuwa ni kukaa pamoja, wangezungumza hiki kuna hiki, kila mtu angetoa factor zake kama hizo ambazo nimezitoa mimi.
Kuzungumza.
Leo unaniambia nimweke Mashauri kushoto kwenye bega, nina NBC mdhamini mkuu wa ligi, unaniambia nimweke Ana kulia kwenye bega, nina na Mungu atakwambia nina TTCL, Simba atakwambia sijui na Emirates Aluminium sijui nini, watakwambia hawa GSM wanatengeneza jezi, mimi nina udhamini wa jezi wa Vunja Bei. Lakini pia hata Polisi Tanzania jezi zao kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya wanatengenezewa na hawa Vunja Bei. Kwa hiyo unapoenda kudhamini na kampuni nyingine ambayo miongoni mwa bidhaa ambayo inatengeneza ni jezi, wakati yeye anamdhamini ambaye anamtengenezea jezi, ni conflict of interest hapo nyingine imeonekana, right?
Jezi. Sure.
Kwa hiyo kuna factor hizo sehemu tofauti tofauti ambazo nimezigusia kuna hiyo tu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba TFF imeingilia bodi ya ligi.
Kiasi fulani unaweza kuzungumza hilo, lakini yani yote hayo yote yani lazima wakae wazungumze lugha moja pande zote, timu 16 za ligi, timu 16 za ligi, GSM wenyewe, watu wa bodi ya ligi pamoja na viongozi wa juu wa TFF,
Hakukuwa na mawasiliano mazuri, communication haikuwa nzuri.
Yes.
nadhani watatoka na kitu kimoja.